Mtazamaji bwana, wadau mbalimbali hapa wamekuja kumtetea RUSHAYNA baada ya kuonekana kwamba ameshindwa kujielezea kwa lugha ya Kiingereza. Ni kwamba hapa bwana, kuna page imekuja kuelezea kwamba RUSHAYNA bwana anajua kuongea Kiingereza lakini yuko vizuri kwenye kuandika na sio kujibu au kuzungumza. Yaani Kiingereza chake yeye yuko vizuri kwenye kuandika na sio kuongea. Kwa hiyo hapa bwana, kuna page hapa wamekuja ameandika kwamba bwana, acha mimi tu nimalize huu tata kwamba RUSHAYNA yeye yuko vizuri kwenye kuandika Kiingereza lakini sio kuongea. Maana kama unakumbuka alishawahi kugombana na HAMISA MOBETO na baadaye akaenda kumuomba msamaha HAMISA MOBETO kwa Kiingereza. Sasa unasemaje kwamba hajui Kiingereza? Kwa hiyo hapa bwana, kuna wadau wamekuja kumtetea RUSHAYNA kwamba yeye bwana kuongea hajui lakini kuandika anajua. Sasa kuna wengine pia wamekuja vile vile kumpa madoa hapo wakidai kwamba bwana kuandika ni rahisi kwa sababu unaweza ukatumia ChatGPT, lakini kuzungumza ndiyo mtiti, kwa sababu AI au ChatGPT haiwezi kukusaidia kuzungumza na mtu pale anapokuuliza jambo kwa Kiingereza. Lakini mtu akikutext Kiingereza kujibu, unaweza ukaandika Kiswahili, ChatGPT akatranslate Kiingereza na ukatuma mtu akajibu au akaelewa kwamba umemsemesha Kiingereza. Na pia akituma Kiingereza una replay, unaenda kuuliza, unaipaste ile text moja kwa moja ChatGPT na kutafsiria kwa Kiswahili, then unajibu kwa Kiingereza. Kwa hiyo wadau bwana wanasema kwamba kusema kwamba RUSHAYNA anajua kuandika Kiingereza, kuongea hajui, ni kwamba hajui jumla, kwa sababu kuandika siku hizi watu wanatumia AI. Mambo hayo. Na mtazamaji bwana, habari ambayo ina make headline au inayo trend sasa hivi huko mtandaoni bwana ni hii habari ya RUSHAYNA. Alikuwepo katika moja kati ya event ambazo zimetokea bwana huko jijini Dar es Salaam, bwana maeneo ya Mlimani City pale katika ukumbi wa Mlimani City. Bwana, jambo ambalo limehappen bwana ni kwamba RUSHAYNA alipatiwa nafasi ya kwenda pale mbele kujielezea, bwana kutoa ufafanuzi kuhusiana na mada ambayo ilikuwa inazungumzwa pale, lakini kwa jinsi ambavyo RUSHAYNA alivyotoka tu pale mbele bwana akaonekana kujikanyaga kanyaga, akashindwa kujielezea kwa Kiingereza, jambo ambalo limekuja kuibua mitandaoni huko taharuki, limeibua mjadala mzito kwamba RUSHAYNA bwana hajui Kiingereza na ametia aibu. Lakini pia vile vile mashabiki na wadau mbalimbali wa RUSHAYNA wamekuja kumtetea, wamedai kwamba bwana RUSHAYNA yeye yuko vizuri kwenye kuzungumza, yuko vizuri, yani Kiingereza chake yeye kiko vizuri kwenye upande wa kuandika, lakini katika swala zima la kuzungumza bwana RUSHAYNA yeye hayuko vizuri. Kuna wadau hapa wamekuja kumtetea.
And an actress. As a superstar and an actress. Is there a society for actresses, for filmmakers? Do you get a royalty for the films that, or the movies, or the series that you make? Tanzania. You with who? Where are the people from Tanga? Are they here?
It's music today.
No?
It's the music people today.
It's just for music.
Yeah, it's music today.
Okay. We want for actors. We want for filmmakers. We want for
Sasa hili tukio la RUSHAYNA kwenda mbele pale na kushindwa kuzungumza Kiingereza bwana limeibua mjadala. Nataka hapa nikusomee baadhi ya pages zilivyokuja kuripoti. Kwa mfano Juma Lokole. Juma Lokole bwana hapa amekuja ameposti hiyo video akaandika hapa kwamba ameweka emoji nyingi sana za kucheka, akasema kwamba sasa huyu Dubai anaongeaga nini na wale waharati wake? Tusome jamani, tusome. Ameandika hivyo Juma Lokole. Anauliza kwamba huyu RUSHAYNA uwaga anaonekana anaendaga Dubai, sasa kule Dubai uwaga anaongeaga lugha gani? Wakati inaonyesha hapa kwamba Kiingereza kwake kidogo ni mushkeli. Wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa bwana, kuna huyu hapa ameandika kwamba bwana Juma, kuna mtu amecomment anasema hata wa Nigeria pia vile vile hawawezi kujielezea kwa Kiswahili, kwa hiyo kila mtu atambe kwake. Kuna mwingine hapa anasema bwana anatoa macho kama chupi imeenda upande, hii ni aibu. Na mwingine anasema kwamba bwana, muwe mnatumia akili hata kidogo jamani, yani video nilipost mimi mwenyewe niwe Nimevurunda does it click? Mambo hayo. Kuna mwingine hapa amesema bwana, kawaida sana hiyo lugha bwana sio yake, kwa hebu mwacheni. Kuna mwingine anasema kwamba kwa kweli jamani tusome. Mwingine anasema bwana, kwani kasema yeye ni superstar. Kuna mwingine anasema bwana, kwanza kwa nini adanganye yeye ni superstar? Kuna mwingine huyo amekuja kuuliza kwamba huyu Rushaynah imekuwaje amedanganya yeye ni superstar, anafanya nini Tanzania? Kuna mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana, tukiwaambiaga watu wasome huwaga wanakasirika. Kuna mwingine anasema bwana, cha muhimu ni kwamba anajua lugha yake ya taifa, hiyo inatosha. Bwana, lakini pia vile vile hapa kuna peji nyingine mbalimbali nazo pia zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue ya Rushaynah kutoka pale mbele na kushindwa kujielezea kwa lugha ya Kiingereza. Kuna peji hapa wamekuja wameandika kwamba RUSHAYNAH ashindwa kujielezea kwa lugha ya Kiingereza. Alafu hapa chini akasema kwamba bwana mrembo Rushaynah amezua gumzo katika mitandao ya kijamii baada ya kushindwa kujielezea kwa lugha ya Kiingereza alipopatiwa nafasi azungumze kama celebrity wakati wa Mashariki Creative Economy Expo kwa mwaka huu 2026 ambayo imefanyika Mlimani City jijini Dar es Salaam. Wakaendelea hapa kusema kwamba baada ya Rushaynah kushindwa kujieleza mbele ya baadhi ya wageni ilibidi walibaki kwenye mshangao, akiwemo mwanamuziki wa Yvonne Chakachaka, ambapo alishindwa kabisa kuvumilia na kusema kwamba he, Tanzania. Yani alishangazwa kuona kwamba kuna masuperstar Tanzania wasiojua lugha ya Kiingereza. Katika hii page napo pia kama kawaida watu bwana wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kuna wabongo wamekuja kuzungumza ya kwao. Kuna mdau hapa kwamba hata Waingereza pia hawawezi kujieleza kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba kila mtu atambe na lugha yake. Kuna mwingine amesema kwamba bwana alikuwa anamkaza tu lugha amfundishi. Kuna mtu ameandika hivyo, sijui alikuwa anamaanisha nini. Mwingine huyu hapa amesema bwana, jamani kweli tusome, hii ni fedhea. Yani unatambulishwa kwa ukubwa kiasi hicho alafu unashindwa kujielezea hata maneno mawili ambayo mtoto wa chekechea wa English medium anaweza kujielezea. Mwingine amesema kwamba bwana, ina maana kwamba huyu dada kumbe hajasoma. Kuna mwingine anasema kwamba bwana, hapo angesema tu yes yes okay, kila kitu kingekuwa sawa. Sasa kwa nini amepata hiyo aibu? Kuna mtu hapa amekuja ameuliza kwamba bwana, hizi caption watu huwaga wanazitoa wapi? Kuna mwingine anasema kwamba bwana, si angeenda tu na mkalimani, mbona